Lakini nataka tuangazie swala lingine pia ambayo inaikuta kinara wa ligi kuu soka Tanzania bara, Young Africans hajapata matokeo, hajafunga goli kwenye mechi tatu mfululizo, kwa maana hajapata alama tatu kwenye mechi
Dhidi ya Simba, dhidi ya Ruvu, dhidi ya Tanzania Prisons.
dhidi ya Simba, ndio ya hajapata alama tatu katika mechi tatu. Alikuwa na wastani wa kupata alama 9 huko awali, lakini sasa safari hii mechi tatu alama tatu, japo anaendelea na rekodi yake ya kutopoteza mchezo, ila anapitia wakati gani kwa sasa?
Sasa hicho ni kitu ambacho ndio tunazungumzia ladha ya mchezo. Yaani hiyo ni miongoni mwa vitu, miongoni mwa ladha kwamba ndio mpaka sasa hawajaweka rekodi, lakini mtu anakwenda kutarajia labda matokeo yatakuwa hivi, alafu yanatokea tofauti na vile ambavyo watu wengi walikuwa wanatarajia. Sasa hiyo ni miongoni, yani unpredictability ni miongoni mwa vigezo vya sheria ambavyo vinaonyesha kiwango cha ushindani. Kwa hiyo hata hicho ni kiwango cha ushindani. Kwa hiyo kwa Yanga of course, kwa manufaa walionayo ni kwamba hata katika mechi hizo, mechi dhidi ya Simba au mechi dhidi ya Ruvu au mechi dhidi ya Tanzania Prisons, sio ndio hawajapata matokeo chanya kwa maana ya kupata alama tatu, lakini kikubwa ambacho huwa kinaangaliwa ni performance. Performance kwa maana ya utaangalia kwa mfano mechi ya jana wamemiliki mpira kwa kiasi zaidi ya asilimia 72 wanamiliki mpira, magoli ambayo ya wazi waliokosa, chance ambazo walizo create ni zaidi ya chance 5 ambazo umaliziaji ndio ilikuwa hakuna utulivu. Kwa hiyo changamoto ni ya kisaikolojia. Unaona kabisa kwamba kiwango cha utulivu ndio kitu pekee ambacho kilichopelekea kushindwa kumalizia ile mipira kuingiza nyavuni. Kwa hiyo sidhani kama hata mwalimu huwaga anaumiza kichwa pale ambapo timu yake haipati matokeo lakini haiperform, lakini pale ambapo haipati matokeo lakini imeperform, imemiliki mpira, imecreate chance, mipira labda inapiga nguzo, hapo hata mwalimu huwa anakuwa kashatimiza wajibu wake, kwa sababu kikubwa ambacho kilichobakia ni kuweka mpira nyavuni ambacho kinahitaji kiwango fulani cha utulivu kwa maana ya kuandaa wachezaji kisaikolojia. Kwa hiyo hata kwa jana unaona kabisa kwamba ni maandalizi ya kisaikolojia ndio yaliyopelekea jana kushindwa kufunga goli kutokana na kwanza attention kubwa ni Mayele, kwa sababu inaonekana kabisa hata wachezaji nao pia ndio wanamuunga mkono mchezaji mwenzao ambaye of course sasa hivi anashindana na George Mpole. Unaona kabisa Faisal anapata nafasi ambayo anatakiwa yeye afunge, lakini hapana, atoa option ya kumpa Mayele ili Mayele afunge. Unaona kabisa. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo unaona kabisa psychologically hata wachezaji hii ya George Mpole kufika pale kuwa sawa sawa, nao pia wanataka wamsupport mchezaji mwenzao. Kwa hiyo of course huwezi kuwalaumu, lakini katika hali ya kawaida inahitaji kuwa na utulivu, yani maandalizi ya kisaikolojia ili inapofika hatua ya kufanya maamuzi afanye maamuzi sahihi. Unaona, au hata penalty inatokea penalty, katika penalty kadhaa Juma Shabani amekuwa ameonekana kupiga na akiwa na utulivu mkubwa kwenye kupiga penalty, lakini unaona anakwenda kupiga mpira ule, anatokea Saido, Saido anachukua mpira anaenda kumpa Fiston Kalala Mayele. Of course lengo unaona kabisa kwamba hata wachezaji kumbe wamejiandaa kwa ajili ya kumfanya mwenzao aendelee. Sasa ni miongoni mwa vitu ambavyo unaona kabisa concentration sio kufunga bali afunge Mayele. Sasa hiyo yenyewe ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonekana kabisa kwamba wanahitaji maandalizi ya kisaikolojia ili kuweza kuondokana na kitu hicho, kwa sababu kikubwa uwaga katika zile 10 commandments of football, amri 10 za mpira, play mojawapo ni play for the benefit of your team, manufaa ya timu kwanza, alafu ndo baadaye utaangalia manufaa ya mchezaji binafsi. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinahitaji maandalizi ya kisaikolojia. Kwa hiyo kwa performance hapana shaka ina perform. Kwa hiyo kwa matokeo ndio ni kweli jana wamepata sare, lakini sidhani kama huwa inaumiza kichwa sana as far as team ina perform na nafasi wanatengeneza. Kwa hiyo ni maandalizi tu ya kisaikolojia.
Pressure imetoka kwa mashabiki, imeingia kwa uongozi, sasa imeingia moja kwa moja kwa timu na inaathiri ndani ya dakika 90. Pengine pressure aliyoibeba Mayele kwa sasa inayotokana na vita ya ufungaji bora inamuweka kwenye nafasi gani? Inaisaidia Yanga ama inaiathiri vipi performance ya Yanga kwa siku za hivi karibuni?
Of course unaona kwa mfano hata jana unaona penalty anakwenda kupiga, unaona kabisa kwamba concentration, yani anawaza kufunga. Sasa sifa za mchezaji mkubwa, moja kati ya sifa mchezaji mkubwa ni kuweza kuhimili pressure. Sio mchezaji mkubwa, mchezaji mkubwa kuchezea timu kubwa, kwa sababu sio kila mchezaji mkubwa anaweza kuwa anaweza kuchezea timu kubwa. Wako wachezaji ambao wanaweza kuwa mchezaji mkubwa na kipaji kikubwa kweli kweli, lakini mentality au psychologically hana uwezo wa kuhold ile pressure. Maana yake ni kwamba huyo ni mchezaji ambaye ni mkubwa lakini anashindwa kucheza timu kubwa. Ndio sababu unakuta huyu mbona aliperform timu fulani lakini anafika hapa anashindwa kucheza, kisa amezomewa tu. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa Simon Msuva ni miongoni mwa mifano ambayo huwa inatumika. Hamna mchezaji ambaye katika misimu ile anacheza alikuwa anakosa magoli mengi, nafasi nyingi za wazi kama Simon Msuva, na kuna wakati alikuwa anazomewa. Mara nyingi tu alikuwa anazomewa, lakini kuzomewa huko ndio kulizidi kumjenga na akawa amezoea kuzomewa, Akawa anatengeneza nafasi, anatengeneza nafasi, anamaliza, anamaliza, lakini baadaye ndio ilimsaidia na kuweza kumjenga na kumfikisha hapo alipo. Kwa hiyo hata kwa Mayele of course ni kweli pressure imeonekana kuwa ni kubwa, lakini sasa inategemea na uwezo wake wa kuhimili hiyo pressure, kama ambavyo jana umeona, unaona kabisa kwenye penalty concentration pale ipo wakati anakwenda kupiga ule mpira, unaona jinsi hata alivyoipiga, kuipiga juu kwa kiwango kile ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaainisha kiwango cha pressure alichokuwa nacho. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe mchezaji binafsi sasa, pamoja na kwa wataalamu wa saikolojia, lakini yeye mwenyewe anajipangaje kuweza kuihold ile pressure, kwa sababu siku zote wanasema yani maandalizi ya kisaikolojia ambayo wachezaji huwa wanatakiwa kuwa nayo, anatakiwa awe na akili kama aliyokuwa nayo wakati wanaanza kucheza mechi ya kwanza ya ligi. Ndio kitu ambacho huwa watu wataalamu wa saikolojia wanamwambia mchezaji ili aweze kujipanga hivyo. Ile motivation aliyokuwa nayo wakati wa mechi ya kwanza ya ligi ndio anatakiwa kuwa nayo. Akili ya pressure hakuwa nayo, si ndio mechi ya kwanza, na anatakiwa hadi sasa hivi kuwa na kiwango cha chini cha pressure kama alichokuwa nacho wakati wa mechi ya kwanza ya msimu wakati wanaanza kucheza.
Naam, na pengine sasa kwa ushauri, Yanga wafanye nini kujisaidia wao kama wao kuondokana na hali wanayopitia kwa sasa, wakiwa kwenye presha kubwa ambayo imewakumba kwa misimu kadhaa, kwamba wanaanza vizuri lakini wanaanza kuangusha alama. Waliathiriwa na sare walizopata msimu uliokwisha, sasa hivi wameanza
Hata sisi wakati tunacheza tulishawahi kukutana na hali kama hii, hakuna aliyeamini. Tulitoka kucheza na ilikuwa tumeacha pointi alama nafikiri ilikuwa alama 3 kitu kama hicho, lakini tunahitaji sare, tuna Mtibwa Morogoro pale. Ilikuwa tunakwenda kucheza pale Morogoro Jamhuri. Tunafika pale sisi tunapaka sare tu. Nakumbuka alikuwa tuko na kina Patrick Katalai na Pichu Kongo. Nafikiri alikuwa ni Katalai ndio alifanya makosa. Tena dakika za mwisho Mtibwa wanakuja kutufunga goli, hakuna mtu aliyeamini kwamba tungekosa, na ni moja kati ya matukio ambayo huwa nakumbuka. Tulikuwa sisi ubingwa tunachukua tu. Na hiyo mechi tumaliza pale, hakuna mtu anayejua aliondokaje pale uwanjani, alifikaje Dar es Salaam, kwa sababu kila mtu, wengine tuliondoka saa 2:15, wengine saa 3 kasorobo, wengine saa 1 na dakika 50 na ngapi. Yani kila mtu alibaki kakaa pale pale alipokuwa. Uliondokaje hakuna mtu anayejua. Hata mimi sikumbuki iliondokaje. Ila kila mtu alirudi Dar es Salaam kivyake. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo naamini kwa viongozi na hata wachezaji watakuwa wamesha experience. Kwa hiyo sio jana wala leo, ni muda mrefu. Hata sisi pia tushakutana na mahali kama hiyo kwamba tunajua tumechukua ubingwa, baadaye tukaenda kufungwa mechi dhidi ya Mtibwa. Kwa hiyo kwa Yanga nafikiri hata kwa viongozi na especially kwa wachezaji ambao of course walio wengi, most of them wana experience ya kukutana na matukio kama haya. Kwa hiyo kikubwa ni kuweza kuihold pressure kwa hizi mechi 7 zilizobaki ambazo na bahati nzuri hakuna mchezaji mwenye injury. Wale waliokuwa na injury ya kina Aucho pamoja na Faisal wameshaweza kurecover na wameanza kurejea. Ni miongoni mwa manufaa ambayo mwalimu Nabi anaweza kuwa nayo na kuweza kuperform katika mechi zote zilizobaki na kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo lakini kikubwa ni maandalizi ya kisaikolojia, ndio kitu pekee ambacho mwalimu pamoja na wachezaji wanaendelea kufanyia kazi.
na pengine striker wao hatari Mayele anahitaji nini sana kwa sasa? Ni kipi anahitaji zaidi kutoka kwa wenzake ndani ya dakika 90, benchi la ufundi pamoja na mashabiki na viongozi?
Kikubwa anachohitaji ni kuendelea kuaminiwa na yeye mwenyewe kuendelea kujiamini, kwa sababu ukishakuwa wenyewe unajiamini na unaendelea kufanya maamuzi kama ambavyo ulikuwa unafanya, maana yake ni kwamba utaendelea kufanya maamuzi sahihi. Lakini kama wewe ushapoteza kujiamini kutokana labda na pressure, maana yake ni kwamba tayari utapoteza hata wewe kujiamini, maana yake ni kwamba huwezi kufanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo kikubwa ni yeye mwenyewe kuendelea kujiamini. Inategemea sasa na namna ambavyo benchi la ufundi litatengeneza program ambazo zitaendelea kumsupport na kumfanya yeye aendelee kutumikia katika nafasi ile ile na kutekeleza majukumu yale yale ambayo siku zote amekuwa akipewa.
Na pengine unaweza tukasema kwamba Yanga imekuwa tegemezi kwa Mayele, kwa maana Mayele asipofunga hawapati matokeo ya ushindi.
Hapana, sidhani. Una wakati amefunga kina Faisal, amefunga kina Saido. Kikubwa msingi wa timu umeonekana kuwa ni safu ya kiungo, ndio msingi wa timu ambao hata timu zote ambazo zimekuwa zikienda kucheza na Yanga wameonekana kuingia na plan ya kuzuia safu ya kiungo ambayo ndio imekuwa msingi, kwa sababu wamekuwa na uhakika na especially walikuwa wanacheza katika uwanja mzuri kama Benjamin Mkapa, wamekuwa na uhakika mpira unatoka nyuma salama, unapita katikati salama, unaweza kufika mbele salama na kuweza kuwafikia kina Mayele. Kwa hiyo dependency ya Yanga ipo kwenye safu ya kiungo. Ndio sababu Mayele ana uhakika kwa nafasi ambayo anaocheza, supply ya mipira ataipata katika mechi ya leo, ya kesho, ya kesho kutwa, as far as mpira unatoka nyuma salama, unapita kwa kina Aucho, kina Faisal, unaweza kumfikia. Kwa hiyo kikubwa ni safu ya kiungo. Ni kweli ndio Wanamtegemea pale, lakini sio kama vile ambavyo safu ya kiungo ambayo mchango wake ndio naweza kusema una zaidi ya asilimia hata 70 ya ushindi ambao mpaka sasa hivi Yanga wameupata.
Naam, hiyo ni tathmini ambayo tumeipata kupitia mchambuzi ALLY Mayay kuhusiana na ushindani na ile vita ya kiatu ambayo pengine inaweza ikawa imekaa zaidi kwenye kichwa cha striker hatari anayehudumu ndani ya kikosi cha Yanga Fiston Kalala Mayele. Kadhalika tukiangazia mbio za ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara.